Sheri, lakini wengi wananifahamu kama Monalisa. Ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania, ni mtayarishaji pia, ni mama watoto watatu. Nimefurahi sana kwa mara ya kwanza kuwa hapa Tukuyu, lakini mimi kama balozi wa Tulia Trust, kikubwa ambacho kinanifurahisha kwa Tulia Trust ni kujihusisha na jamii, mambo mbalimbali ambayo wanayafanya kwa ajili ya kusaidia jamii. Lakini kikubwa sana ambacho nimekifurahia kama balozi ni hili tamasha la ngoma za jadi. Tuuenzi utamaduni wetu. Nipo hapa kwa ajili ya kuuenzi utamaduni na kujifunza tamaduni mbalimbali za makabila mbalimbali. Na mimi kama msanii nafurahi sana kwa ajili ya tamasha hili, kwa ajili ya wasanii wenzangu pia. Maana watu wanaona kama kucheza ngoma ni kama sijui kitu gani, lakini kupitia tamasha hili wacheza ngoma wanafaidika pia, wanajishindia, wanaonekana. Kutoka hapa pengine utaenda sehemu nyingine zaidi mbali. Lakini pia watu wa Tukuyu mmepokea wageni kama mimi, kwa hiyo uchumi pia wa Tukuyu naona kwa siku hizi tatu nne utaongezeka. Kwa hiyo shukrani sana kwa Tulia Trust, shukrani sana kwa Dr. Tulia. Udumu, uishi maisha marefu ili tuweze kuenjoy na kufurahia pamoja na kuenzi utamaduni wetu. Tulia Trust safi! Asante sana.
Asante sana, shukran, shukran, shukran. Unaanza na kuimba au?
Mnaganda. Kwa kweli Tukuyu mna baraka. Maana kwa mimi na yangu ilikuwa nakufa kabisa. Jamani Tukuyu oye! Mambo dole sio dole. Naitwa Mwasiti Almasi ama Mwasiti, mimi ni mmoja wa mabalozi wa Tulia. Na ni mwimbaji pia wa muziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava. Mimi nisingependa kuongea vitu vingi sana. Nafikiri Monalisa ameweza kuongea vitu vingi na ameainisha vitu ambavyo ni muhimu katika jamii yetu, lakini kikubwa nafikiri Mona alisahau wakati tunaongelea tamasha la ngoma za jadi, tamasha moja hasa kubwa ni hili, lakini cha pili, vijana wa Tanzania wanaujua umuhimu wa hili tamasha, maana sio kwa ajili ya watu wazima jamani, ili ni kwa ajili ya vijana pia wa Tanzania. Tukumbuke za nyumbani vijana, tuache uyo uyo. Tukumbuke kwamba na sisi tunatakiwa tuache history ambayo leo Dr. Tulia anaiacha, sio kwa ajili ya Tukuyu, ili kwa ajili ya Tanzania kwa ujumla. Tunashukuru sana mheshimiwa, tunashukuru pia kwa kutupa sisi nafasi kama vijana wa Tanzania ili kuwafikishia vijana ujumbe upasavyo. Nawashukuru sana na wapenda sana Mbeya.
Asante sana, asante sana mabalozi. Jamani, wanasikitika hajaimba, ataimba baadaye jamani. Ngoja tuanze na mashindano kwanza. DJ warudishe.
Warudishe.